Hiyo mipango inaendelea. Iliwekewa 250 million. Shamba ndio hatujapata, na ile tulipata bei haikukubalika na ile valuation ilifanywa na serikali, na unajua serikali lazima ifanye kazi na policy ile ilivyo. Kwa hivyo they valued the land at 600,000 per acre, na wenye shamba walikuwa wanauza 1.2 million, lakini shamba ni ya mwenyewe, wakakataa hiyo bei. Kwa hivyo tuko katika harakati ya kutafuta shamba zingine. Hiyo ni kero moja ingine tuko naye, kwa sababu unajua juu tulitarajia basari itakuja sana sana. Sisi huandikia walimu barua tunawaambia huyu mtoto wacha akae kwa darasa, tutampatia basari. Lakini sasa kwa vile capitation yao hawajapata, wanaona shida, ndio wanauliza sasa anakuja akule nini? Kwa hivyo pia kuna hiyo shida. Juzi Badi alituambia atawachilia. I have not gotten report ya kwamba imefika kwa shule kusema kweli, lakini hiyo ni shida ingine iko. Tumeona hivi karibuni vijana wanapewa pesa ndio waharibu mikutano, na sana sana ni mikutano ya former deputy president ama Riggy G. Hiyo tumeona wamejaribu, tumeona kule Shamata tulitupiwa tear gas. Tear gas haikuwa na raia na kuwa na serikali. Hii kikundi ya vijana ambayo inaongozwa na huyu wa Laikipia, sitakangi hata inaonekana tena wanatumika na serikali. What I would like to tell them, ujue huyo mtu amepewa pesa. Kama hakupei pesa ufanye kazi ya maana, usikubali akutumie. Kwa sasa tunasikia amepewa 60 million. Ukienda mkutano kama hajakupatia 50,000 ujue.